Walishikana na mama yake wakahakikisha kabisa nimemalizika.
Mhm.
Sasa walipoona nimemalizika, wakatoa mtoto wao, kisha wakafanya nini?
Mm.
Wakaenda.
Mm.
Nilikuwa nimemfungulia kila kitu, shopping, nilikuwa na duka, nilikuwa na boutique, salonis, hiyo vitu yote.
Mhm. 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 Mhm.
Unajua, wakati iliondoka nilishikwa na Wazimu kidogo. Nilikuwa na mchumba, ni bibi, na akaenda juu ya hiyo pesa tu.
Mhm. Mhm. Mm.
Tulikuwa na yeye na watoto wawili, lakini walishikana na mama yake wakahakikisha kabisa nimemalizika.
Mhm. Mhm.
Sasa walipoona nimemalizika, wakatoa mtoto wao, kisha wakafanya nini?
Mm.
Wakaenda.
Mm.
Sasa nikabaki hivyo.
Mm. So unasema ulioa bibi wakakukamua vizuri na walipanga na mamake wakakukamua, alafu after umeisha akaenda.
Wakadisappear.
Alikuwa na watoto?
Watoto wawili.
Alikuwa na watoto wawili. Haya, sasa hii unajua penye wako maybe.
Okay, najua lakini kuwarudisha ni ngumu juu ni Mgikuyu.
Mm. Mm. Alikuwa Mgikuyu? Hey, hey, hey. Hey. Director. Alikuwa wa wapi?
Okay, ni wa Gatundu.
Huko side za Gatundu. Aterere. So alikuwa huko wa Gatundu, mlipatana huko Thika?
Tulipatana Thika.
Mm.
Sasa ile hali nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni.
Mhm.
Sasa akaona pesa ziko hapa ni kunyonya.
Mm.
Nilikuwa nimemfungulia kila kitu, shopping, nilikuwa na duka, nilikuwa na boutique, salonis, hiyo vitu yote.
Mhm. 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 Mhm.
Unajua, wakati iliondoka nilishikwa na Wazimu kidogo.
Mm.
Niliona kama dunia imeniwisha, lakini nashukuru Mungu kwamba niko.
Mm. Mm.
Yeah.
So after that hiyo imetendeka, saa hii uko sawa?
Saizi niko sawa, ninaweza kumanage kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.